Amen. Fungu takatifu tutalipata kutoka katika kitabu cha Zaburi sura ya 22 mstari ule wa kwanza mpaka wa tatu. Neno la Bwana linasema.
Our text message is coming from the book of Psalms, chapter Psalms 22, from 1 to 3.
Neno la Bwana linasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
The Bible says, My God, my God, how have you forsaken me?
Mbona u mbali na wokovu wangu
You are far away from my salvation.
na maneno ya kuugua kwangu?
My words of sickness.
Ee Mungu wangu, nalia mchana lakini hujibu,
Oh my God, I cry in the daytime, but you are not answering.
na wakati wa usiku lakini sipati raha.
And in the midnight, I don't see happiness.
Na wewe mtakatifu uketie juu ya sifa za Israeli.
And you sit at the most high of the all Israel.
Amen.
Amen.
Tutapiga magoti tupate kuomba.
We kneel down, we pray.
Haleluya, haleluya, haleluya. Takatifu, takatifu Baba yetu, Mungu wetu mwema wa upendo,
Our Heavenly Father, who is so loving,
katika jina takatifu la Kristo Bwana wetu,
in the precious name of our Lord and Savior,
tunapiga magoti mbele zako tukikushukuru kwa wema wako, fadhili zako na upendo wako.
we kneel down before you, thanking you for your love and for your mercy.
Tunashukuru kwa zawadi ya uhai.
We thank you for the life.
Tunashukuru kwa ajili ya pumzi uliyotupatia bure.
We thank you for the life that you have given us freely.
Tunakushukuru kwa jinsi ambavyo umefanya muujiza wa kutukutanisha pamoja mahali hapa.
We thank you for making us to meet in this miraculous manner.
Bwana, jina lako takatifu litukuzwe.
Your name may be glorified.
Tunazidi kukualika kwa njia ya Roho wako Mtakatifu,
We now welcome you through the Holy Spirit,
malaika zako wakazingira eneo hili
the holy angels to surround this place.
wakifanya kituo kama ulivyoahidi.
They make a dwelling place as you promised.
Tunakabidhi wana na binti zako mahali hapa,
We give your daughter and sons into your hands here.
lakini zaidi sana tukimkabidhi kiongozi wetu wa General Conference Pastor Petkoff pamoja na
In a special way, we give our pastor, Sebastian Petkov,
Douglas pamoja na Pablo ambao wametoka mbali,
Pastor Douglas, and Pastor Pablo.
wamebadilisha mazingira.
They have changed their environment.
Tunawakabidhi mikononi mwako ili wakakamilishe kile ulichopendezwa wakifanya.
We give them into your hands so that they can accomplish which they came for.
Tunaomba kwa ajili ya viongozi wote wa African Division.
We also pray for the African Division.
Tunaomba kwa ajili ya uongozi wa Tanzania Union.
We also pray for the Tanzanian Union.
Tunaomba kwa ajili ya union zote na field zote ambazo zimehudhuria mahali hapa
We also pray for the union and fields who have gathered here, and even those who are not here.
na wale pia ambao hawapo. Amani yako ikawe pamoja na sisi sote.
Your peace may be with us all.
Tunaomba haya tukiamini ni katika jina takatifu la Kristo Bwana wetu.
We pray all these things through the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Wapenzi, Bwana Yesu asifiwe.
Beloved, praise the Lord again.
Wale wanaoingia tunaomba waharakishe, tuko nyuma ya wakati.
Those who are entering, please can you enter quickly because we are behind time.
Unapoingia chukua nafasi yako
When you enter, please quickly get your seat.
taratibu, usitingishe viti kwa sababu mmechelewa,
Don't squeeze the chairs because they're making noise.
mkaamsha hisia za wengine.
Because you'll be making others to listen from the
Basi muda huu niweze kukaribisha wa field ya Arusha, kundi la Arusha.
At this point of time, I welcome Arusha.
Wakati huo huo tunaomba waimbaji wote wakae maeneo yao, Ubungo,
We ask all the singers to take their places.
Makabe na wengine, Mbezi na wengine.
Ubungo, Makabe and others.
Kama Msakuzi mpo, kaeni pamoja.
And also Msakuzi, if you are here, please, can you sit together?
Mnapopewa muda,
So that when you have been given time, don't waste time.
msipoteze muda. Wale wachichewa pia wajiandae, watapata nafasi.
Also, those who sing Chewa, let them be prepared.
Kwa hiyo muda huu niwakaribishe wapendwa wetu wa Arusha. Harakisheni kidogo.
We welcome the choir from Arusha.
Kama hawapo okay.
If they are not here, we welcome others.
Tuharakishe kidogo. Ubungo jiandaeni, jiwekeni tayari.
Ubungo will be the next choir.
Mbezi utafuatia, afu Chichewa mtamalizia.
Tuna makao mbinguni, alivyosema Bwana, anatutengenezea sisi tumwaminio. Sasa wakati wa giza, tungali tu maskini, kesho tutakwenda kwake, tutajirike huko. Kwake Yesu tuwe pamoja naye, ndivyo tutafurahi milele. Atarejea Mwokozi, kazi itakomeshwa, siku inakaribia, ndio tunangojea. Kwa hiyo tukae macho atakaporejea, atatufuta machozi, twende naye mbinguni. Kwake Yesu tuwe pamoja naye, ndivyo tutafurahi milele. Kwake Yesu tuwe pamoja naye, ndivyo tutafurahi milele.
Amen. Basi nimepokea maombi mengine. Bila kupoteza muda niweze kuwakaribisha kwanza Rwanda. Tatuletea beti mbili. Tatuletea beti mbili Rwanda.
I welcome Rwanda to give us
Beti mbili.
only two stanzas, please.
Alafu kama muda utaturuhusu, tuna Ubungo pamoja na grupu kutoka Kenya.
If the time will allow us, We have got Ubungo and from Kenya.
Tuharakishe kidogo wale wa Rwanda, mafungu mawili.
Those brothers from Rwanda, two stanzas only.
Kila atakayepewa muda mafungu mawili, tusipoteze muda.
He's saying anyone who will be given time, please just use two stanzas only.
Mugenzi komera, Yesu ari hafi, Twamutegereje kera, tugiye kwitahira iwacu heza, turirimbe ko dutsinze, twihangane twe kumuhemukaho, kandi wataduhemukiye. Yatweretse urukundo ruhebuje, nirwo rwatumye adupfira. Mugezi komera utegereze umudugudu w'izahabu wateguriwe abakiranutsi, ni ho tuzaruhukira. Ihangane ntabwo tuzaguma mu buhanya no mu miruho, hari ubwo umwijima uzatamuruka, igitondo gitangaze.
Nawashukuru kwa kuokoa muda kikundi cha Kenya Wahindi mara moja, stanza mbili, alafu Ubungo mjiandae.
Thank you for reviewing the time. Please, Kenya, come quickly.
Kama mko karibu, tunaomba muokoe muda ili wengine wapate nafasi pia.
Kenya, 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 Kenya,
Kama mko mbali, tuwaalike Ubungo.
Kenya.
Usipoteze muda, harakisheni, tuko nyuma ya wakati. Mafungu mawili,
Only two stanzas, please.
tuokoe muda.
Within time.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ubungo waje kwa haraka.
Ubungo Choir,
Mbezi na kwaya zingine zitaimba baadaye.
Mbezi and other choirs, they are going to sing later.
Tunaomba Ubungo harakishe.
Ubungo,
Tuokoe muda, tuokoe muda, tuokoe muda.
please let us do quickly to redeem time.
Nimepata habari za mji wake Mungu, mji wa washindi ukishuka angani, umepambwa vizuri kwa madini ya thamani. Je, utakuwepo kumlaki mawinguni? Nimepata habari za mji wake Mungu, mji wa washindi ukishuka angani, umepambwa vizuri kwa madini ya thamani. Je, utakuwepo kumlaki mawinguni? Jicho halijaona wala sikio kusikia, moyo haujajua habari zake, mambo ya kushangaza ambayo Mungu ameyaandaa kwa wale washindi, kwa washindi wa dhambi. Jicho halijaona wala sikio kusikia, moyo haujajua habari zake, mambo ya kushangaza ambayo Mungu ameyaandaa kwa wale washindi, kwa washindi wa dhambi. Tutaruka angani tukipiga vinubi, tukipokea taji mbinguni juu. Yesu ataongoza kwenye kiti cha enzi akitukaribisha kwa Baba. Tutaruka angani tukipiga vinubi, tukipokea taji mbinguni juu. Yesu ataongoza kwenye kiti cha enzi akitukaribisha kwa Baba. Raha gani mwenzangu tutakapoingia langoni mwa mji, kwa shangwe tutaimba, jeshi la malaika wakisema karibuni, tukiunganika kumsifu Mungu wetu. Raha gani mwenzangu tutakapoingia langoni mwa mji, kwa shangwe tutaimba, jeshi la malaika wakisema karibuni, tukiunganika kumsifu Mungu wetu. Jicho halijaona wala sikio kusikia, moyo haujajua habari zake, mambo ya kushangaza ambayo Mungu ameyaandaa kwa wale washindi, kwa washindi wa dhambi. Jicho.
Halijaona wala sikio kusikia, moyo haujajua habari zake, mambo ya kushangaza ambayo Mungu ameyaandaa kwa wale washindi, kwa washindi wa dhambi. Tutaruka angani tukipiga vinubi, tukipokea taji mbinguni juu. Yesu ataongoza kwenye kiti cha enzi akitukaribisha kwa Baba. Tutaruka angani tukipiga vinubi, tukipokea taji mbinguni juu. Yesu ataongoza kwenye kiti cha enzi akitukaribisha kwa Baba.
Bwana asifiwe. I'd like to welcome you all to today's Sabbath School. And what do you say? You have said. Without wasting time, I would like to call upon the congregation to stand as we sing
Bila kupoteza muda, naomba kanisa liweze kusimama.
hymn number 83 in Swahili.
Tutaimba wimbo namba 83 kwa nyimbo zetu za Kiswahili.
Ewe Shule ya Sabato.
Ewe skuli ya Sabato.
Ewe skuli, tuimbe. Ewe skuli ya Sabato, kupazuri sana, moyo wangu wanivuta nije kwako leo. Sabato ni nzuri, Sabato ni nzuri, moyo wangu wanivuta nije kwako leo. Moyo wangu mpotovu hata ulaya, nipo napo Yesu, nije kwako leo. Sabato ni nzuri, Sabato ni nzuri, moyo wangu wanivuta nije kwako leo. Hapa Yesu mwenye pendo
I greet you all in the name of our Lord Jesus Christ.
Nawasalimu katika jina la Yesu Kristo.
You look so beautiful.
Mnaonekana vizuri.
I therefore invite you to the today's Sabbath School report.
Kwa hiyo nawakaribisha katika taarifa ya shule ya Sabato ya leo
For Afican Division Symposium held on 22nd February 2020 at Kibaha, Tanzania.
ambayo inahusu mkutano uliofanyika hapa Kibaha tarehe 22 mwezi wa pili 2022, 2020.
Yeah, the opening Sabbath school service was as follows. It was a blessed Sabbath when children of the God gathered to celebrate this day as a remembrance of the God's love and the manifestation of the creation work.
Ufunguzi wa ibada ya shule ya Sabato ilikuwa Sabato njema ambapo wana na binti za Mungu walikusanyika kwa pamoja kuiadhimisha siku hiyo, kukumbuka upendo wa Mungu na matendo yake makuu ya uumbaji.
The Sabbath school service was opened at 9 hours exactly
Shule ya Sabato ilifunguliwa saa 3 kamili asubuhi
by Bright Dixon Fue.
na mchungaji Bright Dickson Fue,
And this was the Tanzanian Union leader.
na huyu alikuwa ni kiongozi wa Union ya Tanzania.
Through a silent prayer with a total number of attendants amounting to 112.
Okay, waliohudhuria walikuwa watu 112.
Therefore, the congregation stood up to sing a song number 1
Watu waweze kusimama na kuimba wimbo namba 1
entitled Holy, Holy, Holy,
uliokuwa unasema mtakatifu mtakatifu,
followed by a reading from John 3 verse 20.
ikifuatiwa na fungu kutoka Yohana 3 fungu la 20.
It said,
Lilikuwa linasema,
everyone who does evil hates the light
maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru,
and will not come into light, for fear that their deeds will be exposed.
matendo yake yasije yakakemewa.
An open prayer was presented by Brother Dixon Bright Fue.
Ombi la wazi lilitolewa na mchungaji Bright Dickson Fue.
After the opening song,
Baada ya ufunguzi huo,
three choirs were invited to sing.
zilikaribishwa kwaya tatu,
These were as follows.
na hizi kwaya zilikuwa kama ifuatavyo.
The first one was from Kampala,
Ya kwanza ilikuwa inatoka Kampala,
and they sang a song entitled, We Shall Meet at the River.
waliimba wimbo usemao tutakutana mtoni.
It was followed by a joint choir from Burundi and Rwanda,
Ilifuatiwa na kwaya toka Burundi na Rwanda
which sang a song entitled Old Rugged Cross.
walioimba wimbo usemao msalaba mzito alioubeba.
While the third choir came from Zimbabwe,
Na kwaya ya tatu ilikuwa imetoka Zimbabwe,
who praised their God with a song entitled, What Shall I Do for Jesus?
nao pia walimsifu Mungu kwa wimbo usemao nitafanya nini kwa ajili ya Yesu.
At this moment, Sabbath school programs were handed over to the superintendent.
Wakati huo shughuli zote za shule ya Sabato zikaelekezwa kwa wasimamizi wa shule ya Sabato.
It was opened by song number 83 local,
Kipindi kilifunguliwa kwa wimbo namba 83
whose title says Sweet Sabbath School.
ambao unasema ewe skuli ya Sabato.
This service was supervised by Pastor Bernard Kondoa from Ghana.
Kipindi hiki kilisimamiwa na mchungaji Bernard Kondua kutoka nchi ya Ghana.
And the temporary Sabbath School secretary was Sister Leah Mwansasu.
Na karani wa shule ya Sabato wa siku hiyo alikuwa ni Lea Mwansasu kutoka Dodoma, Tanzania.
She was from Dodoma. Okay. At 9:32,
Saa 3 na dakika 32
the congregation was dispersed into their various classes.
walitawanyika katika madarasa yao mbalimbali
While singing hymn number 10,
wakiwa wanaimba wimbo namba 10
titled Come Thou Fount.
usemao Kristo wa neema yote.
This day we had three classes.
Kulikuwa na madarasa matatu siku hiyo.
I'm sorry, we had four classes.
Tulikuwa na madarasa manne siku hiyo.
An English class, which had 41 members,
Darasa la Kiingereza ambao walikuwa na watu 41
was guided by Brother Onesimus Kialo from Kenya.
liliongozwa na mchungaji Onesimus Kialo kutoka nchi ya Kenya.
Swahili class,
Darasa la Kiswahili
with a number of 125,
lilikuwa na walikuwa 125,
was guided by Pastor Japhet Mbuba
walisimamiwa na mchungaji Jafet Mbuba
from Mbeya, Tanzania.
kutoka field ya Mbeya hapa Tanzania.
There was a youth class
Kulikuwa na darasa la vijana ambalo lilikuwa na watu 6.
with 6 members, guided by Revocatus Manfred from Tanzania.
Walisimamiwa na Revocatus Manfred kutoka Tanzania.
And the children's class was guided by 2 sisters,
Madarasa hayo yalifundishwa na wadada watatu,
Patricia Moyo from Zimbabwe
Patricia Moyo kutoka Zimbabwe
and Sister Olivet Mzondo from Dar-es-Salaam.
na Alves Mzondo kutoka Dar es Salaam.
The title of the lesson of this day was Challenging the King.
Anasema kichwa cha hili somo ilikuwa ni kwamba
Challenging the King.
okay, anasema kichwa cha somo ilikuwa ni kwamba
We are sorry, I think I don't know.
naona hawajaandika hapa, lakini mchungaji mfalme ambaye alikuwa na changamoto.
Okay. And challenging the king.
Proceed.
Okay. The prophet calls for a meeting and the decision on Mount Carmel, while children learn the lesson entitled Jesus is Our Friend.
Walijifunza kwamba watu waliitwa kwenye mlima Karmeli.
At 10 a.m., at 10:15 a.m., the whole congregation gathered in the church.
Saa 4:15 watu wote walikusanyika ndani ya kanisa,
While the head of Sabbath school invited Pastor Stephen Moyo to continue with the missionary service.
na mchungaji Stephen Moyo alikaribishwa kuendeleza masomo ya umishonari.
Pastor Moyo reminded or informed the members of the congregation that our message has already reached 40 countries in Africa,
Pastor Moyo aliwaambia kwamba ujumbe wetu umeweza kufikia karibu nchi 40 hapa Afrika,
while a total of 16 countries are yet to receive our message.
na nchi kama 16 bado hawajapata ujumbe wa imani yetu.
Therefore, he urged the youth to learn various languages, including French, in order to enable them to disseminate the message to various countries.
Kwa hiyo aliwataka vijana waweze kujifunza lugha mbalimbali ili kama Kifaransa ili waweze kupeleka injili katika nchi mbalimbali.
At this moment now, it was for songs and praises to the Lord.
Katika wakati huu kulikuwa na kipindi cha uimbaji na kupeleka sifa kwa Mungu.
The Mbezi Choir from Dar-es-Salaam
Kwaya ya Mbezi kutoka Dar es Salaam
praised their Lord by singing a song titled He Was Held on the Cross. He held on.
walimsifu Mungu kwa wimbo usemao alipigiliwa msumari msalabani.
Then he followed by Sister Glory Limo.
Na akafuatia dada Glory Limo,
This one is an independent gospel singer from Dar-es-Salaam who attended the Sabbath school service accompanied by her guitar.
alikuwa ni mwimbaji binafsi kutoka Dar es Salaam.
She sang a song titled Be Courageous, Ye Little Flock.
Aliimba wimbo akisaidiwa na mziki wa gitaa uliosema jitieni moyo enyi kundi dogo.
It is interesting to note that ministers participated in Sabbath school too.
Tunatakiwa tutambue kwamba pia wachungaji walishiriki katika shule ya Sabato hii.
There was a special Sabbath for Tanzania and especially Kibaha.
Na kulikuwa na Sabato ya pekee hapa Tanzania, hasa hapa Kibaha.
As in the midst of the congregation, there was a president of the General Conference
Kwani tulikuwa na rais wa jumuiya ya kimataifa wa kanisa
of the International Missionary Society.
la Wasabato wa matengenezo duniani.
This was Elder, Stefan Petkov,
Huyu alikuwa ni mchungaji Petkov
who was accompanied by his secretary,
aliyekuwa ameambatana na katibu wake
Elder Douglas Francis.
mchungaji Douglas Francis.
The two leaders are from the church headquarters in Cedartown, Georgia.
Viongozi wote wawili wakitoka makao makuu ya kanisa yaliyoko Cedartown
This is United States of America.
huko Georgia nchini Marekani.
Also in the presence there was Pastor Alfred Ngwenya,
Pia alikuwepo mchungaji Alfred Ngwenya,
the leader of the division, African Division,
kiongozi wa division ya Afrika,
who was also a supervisor of the African Division Symposium in Kibaha.
Naye pia alikuwa ndiye msimamizi wa kongamano la Division ya Afrika hapa Kibaha,
Was accompanied by his committee, which was formed by Pastor Sevith Moyo,
akiwa na kamati yake iliyoundwa na mchungaji Sevit Moyo, katibu wa division,
Division Secretary, Pastor Pamenas Shirima,
mchungaji Pamela Shirima,
Treasurer of the African Division,
mtunza hazina wa division ya Afrika,
and Pastor Bernard Kondua,
na mchungaji Bernard Kondua,
Assistant Secretary.
katibu msaidizi.
There were also hosts who were Pastor Brad Dixon,
Walikuwepo pia
Pastor Brad Dixon Fue,
mchungaji Bright Dickson Fue,
the leader of the Tanzania Union.
kiongozi wa Union ya Tanzania.
Field leaders and workers who represented for fields, their fields,
Pia wachungaji wa field waliokuwa wakiwakilisha field zao pia walikuwepo.
were also there. There were also pastors from African countries, namely Burundi, Rwanda, Uganda, Kenya, DRC, Congo, South Africa, Zimbabwe, Ghana, Malawi, Zambia, Seychelles, South Sudan, Mozambique, and Swaziland.
Pia walikuwepo wachungaji kutoka katika Afrika, nchi za Afrika ikiwemo Rwanda, Burundi, Uganda, Kenya, Congo DRC, Afrika Kusini, Zimbabwe, Ghana, Malawi, Zambia, visiwa vya Shelisheli, Sudani ya Kusini, Msumbiji na Swaziland.
The interpreter for Sabbath School service was Pastor Hildon Mbongela
Huduma ya ukalimani na uimbishaji ilifanyika na mchungaji Hildon Mbogela kutoka Dar es Salaam.
from Dar-es-Salaam. And the Sabbath School chorister was Enoch Dimangwa
Na mwimbishaji wa nyimbo za vitabuni alikuwa ndugu Enoki Ndimangwa kutoka Dodoma, Tanzania.
from Dodoma. Closing of the Sabbath School programs.
Kufunga shule ya Sabato.
Finally, Pastor Bernard Kondoa, leader of Sabbath School, requested the congregation to stand and sing hymn number 3,
Hatimaye mchungaji Bernard Konjua, kiongozi wa shule ya Sabato, alitusihi tusimame na kuimba wimbo namba 3
titled To God Be the Glory.
usemao Mungu atukuzwe,
This was for collection of offering.
kwa ajili ya kukusanya sadaka za shule ya Sabato.
And eventually they closed the program with hymn number 367.
Na hatimaye akafunga kipindi hicho kwa wimbo namba 367.
Oh, sorry, the closing song was the same one,
Pia wimbo wa kufungia ulikuwa huo huo.
with the membership amounting to 367 at this time.
Okay, washiriki wakati huo walikuwa 367.
The attendance was as follows.
Mahudhurio yalikuwa kama yafuatayo.
Children were 158.
Watoto walikuwa 158.
Adults were 464,
Watu wazima walikuwa 264
giving us the total of 622.
na ikatupa idadi ya jumla ya 622.
The Sabbath School service was closed at 10:40 a.m.
Shule ya Sabato ilifungwa mnamo saa 4:40 asubuhi
with a prayer from Pastor Bernard Kondua.
na ombi kutoka kwa mchungaji Bernard Kondua.
The offering we got on this Sabbath was
Matoleo ya shule ya Sabato katika siku hiyo
226, 50, sorry, 226,050,000 shillings.
okay, ilikuwa ni 226,000 na senti 50.
The people who prepared the report were
Taarifa hii iliandaliwa na
Sister Leah Mwanasasu
Dada Lea Mwansasu
from Dodoma, Tanzania.
kutoka Dodoma nchini Tanzania.
She was the Sabbath School secretary at that time
Alikuwa ni kiongozi wa shule ya Sabato wakati huo
for the African Division Symposium.
katika mkutano wa division wa Afrika.
And the superintendent was Pastor Kondua.
Na msimamizi alikuwa mchungaji Pastor Kondua.
This brings us to the End of our Sabbath School report.
Huu ndio mwisho wa taarifa ya shule ya Sabato.
May God bless you as we continue our programs.
Mungu aweze kuwabariki tunapoendelea na programu zingine.